Maoni ya watu ni mengi kweli kweli hapa kwa Mwijaku, baada ya Mwijaku bwana kuwa amemvaa Diamond Platnumz baada ya Jux kuwa ameposti picha akiwa na Tiwa Savage kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Nigeria. Sasa Mwijaku bwana amekuja hapa na kumvaa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba ndio maana Mwambino kaanza kumpunguza Jux. Anasema nimwambie tu kuwa Mwambino anajisumbua sababu hakuna mwanaume anayemheshimu mke wake na asipate mafanikio makubwa. So huyu hapa anasema Mwijaku kuwa Jux kafika hapo alipo kwa sababu anamheshimu mke wake. Light kama angelikuwa hamheshimu mke wake asingefika hapo alipo. Mwijaku anasema hakuna mwanaume anayemheshimu mke wake na asipate mafanikio makubwa. Anasema yeye aendelee kuwachezea wanawake, tuone kama atapata tuzo ya uzinzi. Jux huyu hapa atakuja kuwa msanii mkubwa kumzidi mwasherati Mwambino. Yeye anasema Jux nice movement kwa sasa hakuna mjadala, lazima auchukiwe na Mwambino sababu hapendi mtu atoboe. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba huyo Tiwa Savage Monde alishafanya naye ngoma kitambo sana. Anasema kwamba mzee, haturudi tulipotoka, tunataka watu wapya over. Huyu anasema angalau leo umekiri kuwa huyo jamaa ni msanii mkubwa. Huyu akaja akasema hapo sasa umetisha, tuko pamoja sana baba, hiyo kali. Huyu anasema kwamba hebu tuone nyimbo zako. Huyu anasema kwamba umetisha Mwijaku, hebu tupe kwamba hebu nipe buku hapo ya soda kwanza. Huyu anasema haya maisha bwana, kila mtu na utafutaji wake. Mwambino kaimba na Tiwa Savage zaidi ya miaka 6 nyuma. Tiwa Savage akiwa wa moto. Pia Tiwa Savage kwenye podcast zake moja ya wasanii wakubwa lazima jina la Simba litaje. Huwezi kumpongeza mtu bila kumvunjia heshima mwingine. Huyu akaja akasema kwamba hiyo inajulikana, Jux huyo anasogea, atakuwa mwanamuziki mkubwa Afrika. Huyu anasema kwani kichwa mviringo huyo Tiwa Savage na Diamond Platnumz, unajua nani mkubwa na famous na mwenye mafanikio kumzidi mwenzie? Huyu anasema kwamba tunajua bila kumwongelea Diamond Platnumz haupati unga jamani. Huyu anasema huyu anataka awekwe kwenye sheria hafifu ndo siku moja kwamba unataka uwekwe kwenye sheria hafifu ndio siku moja utii. Huyu akaja akasema mbona ndugu zako Alikiba na Konde ndoa zimewashinda pia. Huyu anasema kwamba kwa Juma huwezi kuokota. Mwijaku kupunguza kusema mwenzio kwamba wewe na Diamond wote wapumbavu tu. Zipu zenu mbovu. Huyu anasema kwamba ukioa wewe na ukamheshimu inatosha. Huyu akaja akasema huyu Mwijaku huyu akaja akasema anza kwanza wewe kuwa mtangazaji mkubwa, maana jana nimemuonesha mdogo wangu picha yako, dogo akaniuliza kaka, kwani huyu ndo Bambo? Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema Jux atakuwa mkubwa kuliko msanii wenu Kidali. Huyu akaja akasema kwamba we kweli kichwa mviringo. Huyu anasema kwamba kawaida tushakuzoea. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata mimi naona hivyo. Kwa sababu kwamba huyu kaka bwana. Huyu anasema Zuchu anamlipa Mwijaku amnyonyoe Diamond. Mwijaku pesa tu yeye. Huyu anasema Katoro kumekushinda. Huyu anasema kwamba waambie hao Mwijaku ukweli. Huyu anasema kuwa sema anko unamkubali sana Simba. Hukauki mdomoni mwako. Anasema Simba star bwana. Huyu anasema kwamba sema jamaa yangu na unaongea sana. Anasema kwamba ulituambiaga Mwambino ndo aliye kwa sababu kwamba halafu itakuwa ex wa Diamond. Huyu akaja akasema Diamond. Huyu akaja akasema kuwa yani mtu karibia anastafu mziki ndo aje kuwa mkubwa. Haya maajabu. Huyu anasema kuwa sasa mpunguze kisa hao kina Tiwa Savage. Anasema ambao hata yeye anakorabo nao kitambo. Anasema wewe naye kichwa mviringo vipi? Kwa sababu kwamba akili huna wewe. Anasema kwamba hao wote ni matapishi kwa Mwambino, kashafanya nao zamani sana. Sasa hivi hawana jipya hao. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa lini? Wakati sasa hivi hatuoni kazi zake.
Huyu anasema huendelea kuheshimu wanawake. Huyu anasema kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa lini? Okay, amerudia comment. Huyu anasema mbona wewe humheshimu mkeo brother? Huyu anasema kwamba hata sio kwamba Diamond anakupenda, anavokupa madili. No, anasema he tries to use enemies for benefits. Anasema ndio maana unamuongelea vibaya, anakupa deals. So huyu hapa anasema kuwa Mwijaku sio kwamba anapendwa na Diamond, hapana. Bali jamaa anamtumia adui kwa benefit zake mwenyewe. Shida mtu akiwa na njaa anaropoka sana, akishiba anakanusha, sikushangai. Alafu nakuambia nani kwamba nani Timondi tu anasema nakupenda na usijua maana gani hapa. Huyu akaja akasema ila Mwijaku. Huyu akasema kwamba uwa Diamond nchi hii. Uwa Diamond nchi hii inahitaji moyo wa nasibu. Uwa Diamond nchi hii inahitaji moyo wa nasibu. Huyu anasema kwamba Mwambino yuko zake chaka tu chaka. Huyu anasema kwamba wewe mwepesi sana kusahau. Huyu anasema kwamba tusubiri song jipya la Tiwa Savage na Jux. Huyu akaja akasema kuwa kwani huyu alinyimwa hela ya mafuta ya gari ama vipi? Kwani huyu alinyimwa pesa mafuta ya gari ama vipi? Huyu anasema kwamba ujue Mwijaku mimi nakukubali sana na kuteteaga sana juu ya wale Chibonge Brichi na yule mshamba Manywele. Lakini huwa unaniudhi kitu kimoja tu. Unamsema Simba, kwani kakufanyaje? Mbona haya wengine huwajibu? Hebu tafadhali muache la masimba wa watu. Wewe baba kaa. So hatari kweli kweli, hatari kweli kweli.